وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد الهدى أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. Waislamu wa Mombasa, Kilifi, Masjidi Huda, hembu naomba mnipe mada leo insha Allah. Nizungumzie nini? Ni kitu gharib. Tuzungumze ukhuwa fi nasab, tuzungumze ndoa, tuzungumzie nini? Tungependa tuzungumze nini? Nani? Nipeni maudhui. Naam habibi.
Ubora wa hizi siku 10.
Shekhe anasema tuzungumzie ubora wa siku 10. Sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida minal baiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, tuzungumzie fadla za masiku 10 ya Dhulhijja, wal fajr wa layalin ashr washafi'i wal watr. Ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, innal adhaima kufuha al'udhama. Ukiona pahala pana kiapo, Mwenyezi Mungu akiapia na kitu, basi haapii na mambo isipokuwa ni makubwa, na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Tuipate kidogo historia ya haram ndio tuunganishe masiku 10 haya. Msikiti wa Makka zamani ulikuwa ukiitwa Bakka Haram, na msikiti huu unaitwa Baitul Atiq.
Unaitwa nyumba kongwe, ndio nyumba ya kwanza duniani. Misikiti yote dunia nzima ni daraja moja, misikiti yote. Ukitoa sadaka yako msikiti mzuri kama huu wenye tiles, ceramic, ardhi ya cement, na sadaka hiyo ukaenda kijijini kwenu ukaitoa msikiti wa tope, malipo ni yale yale, isipokuwa misikiti mikuu mitatu. Mpaka Mtume anasema la yashuddu rihal illa bithalatha, haifungwi mizigo kukusudia i'tikaf kiubora isipokuwa misikiti mitatu, wa huwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Akasema nao ni msikiti mtukufu wa Makka. Ukiswali Makka pale unapata alfu miata daraja, miata alfu daraja tano. Huku kwengine unapata daraja 25 au 27. Lakini ukifika haram sala moja unapata daraja 100,000. Ni misikiti ambayo kila mmoja ndani ya moyo wake kwanza atie nia kufika msikiti mtukufu wa Makka. Na hata Mtume akasema atakayefia kati ya Makka na Madina yub'ath min al-aminin. Na ndo maana atakuwepo mtu mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Dhikri yake Mtume ameieleza katika hadithi ya Nawas bin Sam'an katika khutba ya Ijumaa. Ni shabun qawiyun khafif albasar fayakhruj baina Syria wa Sham au Harran. Atatokea huko katika mji unaitwa Harran, Masiha Dajjal. Ana jicho moja chongo, wa ma'ahu jannatuhu wa nar. Atakuwa na rehma mbili, ana pepo na moto. Fa imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini pepo yake hiyo ni moto wake Allah na moto wake ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Waislamu watamtambua kwa sababu usoni ameandikwa ya kafir. Atakuja siku za mwisho na atazunguka kila pahala, lakini atashindwa kuingia msikiti wa Maka na Madina, hatofika sehemu ile. Mwenyezi Mungu kaipa ulinzi sehemu ile. Na ukiona Maka inazuka vita hata hivi vya kidunia, hiyo ni katika alama za kiyama vile vile. Maka haikuwahi kuruhusiwa kupigana vita ila mara moja tu pale Mtume alipoingia na askari wake 10,000, na haikuvuka vita ndani yake, haikuzuka vita. Sasa msikiti huu ukisali unapata daraja 100,000. Msikiti mwingine ni Palestine, Masjidul Aqsa. Huu Masjidul Aqsa unapata daraja 1000. Ibn Bazari akasema unapata 500. Lakini na msikiti wa Madina, hii misikiti si kwamba mengine haifai kufanya i'tikaf, inafaa ile inaoswaliwa Ijumaa. La yasihu al-i'tikaf illa fi masajidi jawami', kama ile itikafu tunayofanya baada ya Ramadhani, ile inatakiwa ile misikiti inaoswaliwa Ijumaa. Lakini itikafu za kawaida, hata sasa hivi ukiingia msikitini, tia nia ya itikafu, nawaitu sunnat i'tikaf ma dumtu fi hadha almasjid lillahi ta'ala. Hata hapa itakiwa utie i'tikafu nia yake, lakini ile i'tikafu iliyokusudiwa ni kuweka ziara katika misikiti hii. Ina nini misikiti hii na kwa nini masiku haya yawe bora? Zamani dunia wakati inaanza, hii mbingu ilikuwa ad-dukhan, ilikuwa moshi. Mwenyezi Mungu akaita, faqala laha i'tiya tawan au karha qalata ataina ta'iin, akaiumba mbingu. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, Akaitandika ardhi, lakini hii ardhi hakukuwa na chochote, ilikuwa ni maji tu. Kikatokea kipovu katikati ya mhimili wa dunia. Kile kipovu kikawa kigumu, kilipokuwa kigumu kila siku kinakuwa, ikapatikana ardhi maumbile yake. Ulama wanasema kile kipovu kilianzia pale Makka, kwa sababu ndo senta ya dunia pale. Na wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Sheria ya misikiti, ardhi yote ni msikiti, na pahala kama hapa, ho msikiti kama utavunjwa japo ni kiwanja, haifai kukanyaga sehemu hii na najis, kwa sababu ni msikiti. Kwa hiyo kuna baadhi ya misikiti iliitwa misikiti kabla ya kujengwa, miongoni mwao ni Masjidul Haram na Masjidul Aqsa. Nabii Allahi Adam alikuja kuhiji, na hata siku anauliwa Habil na Qabil, Adam alikuwa hija pale, alienda kufanya ibada ya hija. Haukuwepo msikiti, isipokuwa huwezi kujenga nyumba mpaka iwepo ramani. Ile ramani alikuja kuiandaa na kuitengeza ile foundation yake, akida yake, Sayyidina Jibril akiwa pamoja na jopo la malaika. Hata Nabii Allah Ibrahim kipindi anampeleka mkewe Hajira kule jangwani, alisema katika suratu Ibrahim, rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, mwisho asema inda baitika almuharram, nimewaleta hapa katika nyumba yako tukufu. Hapakuwa na nyumba hapo, isipokuwa anajua hapa ndo Maka kwenyewe patakuwa baadaye. Sasa msikiti ule alipoweka kiwanja Nabii Allah Sayyidina Jibril, baadaye Ibrahim na mwanawe Ismail walikuja baada ya kuwa foundation ishatengezwa pale Maka, wao walikuja kunyanyua kuta. Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Wakanyanyua kuta za Masjidul Haram, ukatengezwa ule msikiti, wakausafisha, na Mwenyezi Mungu akajalia ni sehemu ambayo ina thamani. Na hapo hapo wakati yupo katika application za baadaye kujenga msikiti, kuna pahala alisimama, aliomba dua nyingi sana. Miongoni mwa dua asema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik. Mwenyezi Mungu hapa mpeleke mtume. Kuna sehemu inaitwa Makamu Ibrahim, mahujaji wakienda pale Makka. Amir al-Mu'minin, mtume asema lianna Allaha wadaa al-haq ala lisani Umar kana yantiqu biha. Umar alikuwa akiongea kitu anasapotiwa na Qur'an. Alipofika ile makamu ya Ibrahim alisema hapa mzee Ibrahim, kabla msikiti haujajengwa, alimuomba Mungu hapa azaliwe mtume. Unaonaje ewe Rasulullah ukatuamrisha tuswali makamu Ibrahim japo rakaa mbili kwa siku? Mtume asema basi bidaa zenyewe ndio hizo, nitakuamrisheni vipi na mimi sikuamrishwa na Mwenyezi Mungu? Ikateremka aya watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na hata hapo aliposimama Ibrahim, watu wakienda Maka paswaliwe hapo sehemu ya Ibrahim. Na leo mahujaji wakienda pahala pale watasali ile sehemu. Alipojenga msikiti ulivyoisha, alifanya bila shaka ibada ya haji, akakaa miaka 40 ikapita. Ilipopita miaka 40 akatoka akaenda Palestine na mwanaye mwingine Ishaqa, nao wakaenda kuandaa ramani ya Masjidul Aqsa. Walitengeza ramani tu, baadaye akaja bwana mmoja alaihima wa ala nabiyina salatu wassalam, Nabi Allahi Daudi ibn Aisha na mwanaye Suleiman ibn Daudi kunyanyua kuta sasa za msikiti Masjidul Aqsa.
Huu Masjidul Aqsa, wakati Mtume yuko Maka pale, alikuwa akielekea vibla viwili wakati anasali mwaka mmoja na nusu. Allahu Akbar! Alikuwa akifesi haram yenyewe na alikuwa akielekea Palestine, na hapo bado haujawa msikiti, ilikuwa ni ardhi tu. Akawa anasali bwana Mtume. Baadaye alivyofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, akawa anapata tabu, hawezi kuelekea tena Maka, Maka kaiacha nyuma, akawa anafesi Palestine, na kiu cha Mtume anataka aipate Maka, aipate na Palestine, kwa sababu hawezi kuuacha msikiti wa Palestine kwa sababu una mambo makubwa mpaka leo. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Masjidi Palestine ina aya za Allah. Aya za Maka nitazitaja. Masjid Palestine ukifika leo pale kuna Kubaatu Miraj, mpaka leo iko Masjid Palestine. Masjid Palestine ukifika leo pale kuna athar qadamun nabii. Hii misikiti lazima tuifanyie ziara. Kuna nyayo za mitume ukifika pale. Lakini ukifika pale kuna Sakhratu Sharifa, kuna jiwe takatifu ambalo wale wanaofuatilia social media mara nyingine unakuta Facebook wametupia jiwe, wameliandika subhanallah, afu limeganda hewani. Mshai kuiona picha hiyo? Sasa ukifika Masjidul Aqsa kuna Sakhratu Sharifa, watu wengi wanadai limeganda hewani, lakini ulama kama Ibn Bazari anasema halijaganda hewani, isipokuwa limesimamia ncha ndogo sana, mpaka uwe makini kuchungulia ndio utaiona hiyo athar. Lakini pia kuna hajar, kuna jiwe ambalo Jibrili alilitoboa pale kumfunga ile buraku wa Bwana Mtume. Hizo athari bado zipo pale. Na huu msikiti unang'ang'aniwa vita vikubwa na haujaanza leo. Kuna kesi za Palestine na Israeli. Waisraeli makufari wanataka nini katika msikiti? Inshallah nitakupa faida yake. Na huu msikiti tutauchukua, utarudi mikononi mwetu. Lakini ukirudi tu mikononi mwetu, hadhihi min ashrati saa, ni katika alama kubwa za kiyama. Ulama wamesema utarudi. Utarudi vipi msikiti huu? Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wakati anaelekea kibla kile cha Palestine na msikiti huu wenye aya nyingi za Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi, Palestine ni haki yao kupata msikiti kwa sababu ni Waislamu. Ulipigana ule msikiti ukachukuliwa kipindi cha nyuma nusu kwa nusu. Palestine wakachukua nusu, Israeli wakachukua nusu. Wanataka nini? Kwa sababu hata uwe mwanga, hata uwe asi, ukibahatika kuingia Masjidul Aqsa ukasimama zile sehemu za ishara zake Allah, hata uwe mwanga lolote unaoliomba Allah anakupa kwa muda kabla ya masaa 12 kuisha. Ndio maana wakiingia sehemu ile, baraka na uzito, wanapata pawa ya kuwadhalilisha Waisraeli. Kwa hiyo pawa wa Palestine, pawa yao ni baraka kubwa iliyokuwepo katika msikiti huu. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wakati alivyoondoka duniani, msikiti ulijengwa, ikaja zama za Amir al-Mu'minin Umar, faharara almasjid, akaurudisha mikononi mwa Waislamu. Alivyoondoka Umar, wakaja watu wanaitwa ahla salabiyin, watu wa msalaba, wazungu, wakauteka ule msikiti. Halafu katika ile Masjidul Aqsa Wakawa wanafugia ndani yake nguruwe katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ubaya wa makafiri hawa. An-najasata mughalladha, khanaziri, nguruwe hizi zikafugiwa katika Masjidul Aqsa. Kuna bwana mmoja ameingia katika historia ya Uislamu biausa abwabiha, anaitwa Salahuddin al-Ayyub. Huyu Salahuddin al-Ayyub ni mujahidi wa Kiislamu, alijitahidi kuurudisha mikononi Masjidul Aqsa. Alikuwa ana sala nyingi sana za usiku, na alichukua kundi la askari wake, akatafuta muaskar, akatafuta kambi, akawaweka vikundi vikundi wanajeshi wa Kiislamu. Usiku alikuwa akifanya patrol kuwatizama, akiona kuna kundi lake linakoroma pahala wamelala, anasema tati min huna alhazima, kupitia hawa mabwana waliolala hawa, sisi msikiti tushaukosa, hatutaukomboa msikiti. Akikuta kundi hapa limesimama linasali linasoma Qur'ani usiku, asema wallahi yati min huna nasr, hapa ushindi utatoka. Sayati asbabu nasru biqiyami llail, ushindi wetu sisi utakuja kwa sababu ya kusimama usiku. Alikuwa yeye ni brigadia wa jeshi, alikuwa akiwa katika muaskari, katika kambi, alikuwa hata hacheki, yuko very serious. Wanamuuliza, ya qaidana ala tusharikana fil ibtisama, hata ucheki hata kidogo basi. Asema astahyi billah an atabassam wa masjidul aqsa fi yadi salabiyin, namuonea haya Allah mi kucheka na msikiti wake uko mikononi mwa watu wa msalaba. Kamanda ya jeshi, lakini alikuwa hana hata nyumba ya kuishi. Wakaambia, hal nabda indaka albaiti kay ta'wi ilaihi, si tukujengea angalau nyumba upate kuishi. Alikuwa asema dhaharu farsi yakfini, huu mgongo wa farasi wangu nitalala hapa juu unanitosha. Vipi atatamani nyumba yule ambaye yatamanna shahadata lailan wa nahara, mtu ambaye kiu yake anatamani kupata shahada aelekee kwa Allah. Alikuwa na uchungu na mambo ya Kiislamu, na hivi ndio inavyotakiwa. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna, asiokuwa na uchungu na mambo ya Waislamu, Mtume anasema si katika sisi. Kwa hakika kwa uchungu wake aliurudisha msikiti mikononi mwa Waislamu. Sasa dunia ni zamu kwa zamu. Mwanzo walitawala makafiri, mwanzo walitawala makafiri, wakaja kupinduliwa, ikasimama khilafa na dola ya Kiislamu. Hivi sasa tena wamesimama wao, wanapawa kila upande. Mtume anasema wala taqumu saa, hakitosimama kiama hata ziwe zimebakia siku mbili, hata yab'atha Allahu rajulan yuwati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi, adla aljabha a'naqa al-anfi tawila al-qama. Mtume akasema hata imebaki siku mbili hakisimame kiama mpaka Allah amlete mtu ambaye jina lake ni kama jina langu mimi, anaitwa Muhammad, na jina la baba yake ni kama jina la babu yangu, kama jina la baba yangu mimi, anaitwa babake Abdallah. Adla aljabaha, ana zile nywele zilizoteremka teremka hivi kwa uzuri aliokuwa nao. Tawila alqama, atakuwa ni mrefu ni mzuri. Hata nasabu yake atatoka katika nasabu yangu, atakuwa ni sharifu, atakuwa ni Qurashia, atakuwa a'naqa al-anfi mush akhtafa al-anf, atakuwa na pua ile yenye mfupa kidogo, sio ile iliyoingia. Atakuwa ni mzuri sana. Atakuja kaduati almuslimina, hatokuwa walii mtume, atakuja kama walinganiaji wa Waislamu, lakini atakuwa fasila alkalam, fusha, ana maneno, Ataikuta ardhi imeharibiwa, yamlaul ardha adalan wa hikma, ataijaza ardhi yote uadilifu na hekima zake nyingi. Huyu ni Imamu Mahdi Muntadhir, ndo watatawala na wataushika msikiti. Nabii Allah Isa atashuka kutoka mbinguni katika mbawa za malaika Jibril, atakuja mpaka haram Makka. Fatuqimati sala, patakimiwa sala, waqamu sufufan yantadhiruna man yuammihim, wakisimama safu, nani atakuwa imamu? Imamu Mahdi Muntadhir sauni Sayyid al-Mutawadhi atamwambia Isa, salli bihim, taqaddam, tuswalishe. Na Isa atasema ummat Muhammad imamukum minkum, mimi siwezi kuwasalisha ummati Muhammad, imamu wenu atokamane na nyinyi wenyewe. Atapita pale, kisha baada ya hapo atawasalisha watu. Falamma sarafu, swala ikiisha, watasikia zogo nje huko, tokeni tokeni, nini? Anakuja Masiha Dajjal, anakuja kuchukua msikiti wa Maka, kisha na msikiti wa Madina uteke, kisha aende na Masjidul Aqsa ivamie iwe chini yake. Hapo Mtume anasema Isa ibn Maryam alayhi salam na Imam Mahdi Muntadhir watasimama kama makomando wawili, wataongoza Waislamu na watakwenda kummaliza mpaka Imamu Mahdi Muntadhir, na Masjidul Aqsa specially inakuwa chini ya Waislamu na Mayahudi ambao wanatutesa. Mtume anasema sasa hicho ni kipindi cha kuuawa Mayahudi, mpaka Myahudi atajificha kwenye jiwe, lile jiwe litamuita Muislamu, litamwambia taali ya fulani, njoo hapa nyuma kuna Myahudi amejificha, njoo umuue. Kwa hiyo pia Mtume sema wala taqumu saa hata yuqtalu lyahudi, hakitosimama kiama mpaka Mayahudi wote wafe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini asielekee msikiti huu? Kikawa ni kibla chake Mtume, lakini akiwa pale Madina msikiti unaitwa Qiblatain, msikiti wenye vibla viwili. Akiwa anasali anatamani aambiwe aelekee Maka. Allah anasema qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tunakuona ukiugeuza uso wako mbinguni unatafuta kibla, sisi tutakuonesha kibla, utakiridhia kibla hiki. Basi hayaanzeni kuelekea Masjidil Haram. Ilikuwa salatu dhuhur, akiwa pale Madina hakukata sala, rakaa mbili za mwanzo alielekea Palestina Bwana Mtume Muhammad, na rakaa mbili zilizobakia pale pale akageuka Masjidul Haram. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi almashriqu walmaghribu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Salam alikuwa akifunga somo hizo tukufu. Haya masiku 10 haya wa layalin ashr. Hafidh Ibn Kathir Damashqi anasema wa layalin ashri, masiku 10 yalowapiwa ni haya masiku ya Dhulhijja. Ni wajibu mtu kutenda kheri masiku 10 yote haya, kwa sababu inna lillahi nafahatin almubadara, ndani yake kuna ofa. Kwa sababu gani kuna ofa? Nitakwambia. Lakini pamoja na ofa, ile miezi mitukufu Allah anasema dhalika waman yu'azzimu hurumatillah fahuwa min taqwal qulub waman yu'azzimu sha'air Allah. Sehemu mbili, dhalika vivyo hivyo, waman yu'azzim hurumatillah, atakayetukuza vitakatifu vyake Allah. Uthaymin anasema vitakatifu vya Mungu vya kutukuzwa, amakin muhtaram, ile miji mitukufu ukiitukuza, Fahuwa min taqwa alqulub. Aya nyingine inasema fahuwa khairun inda rabbi, ni jambo bora kwa Mola wake. Kama unataka ubora, ile miji mitukufu ipe heshima. Ukiitukuza Palestine, ukiitukuza Maka, ukiitukuza Madina, hilo ni jambo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika hurumatillah. Kuna watu wanatukuza Maka, Sheikh. Yuko bwana mmoja kutoka Pakistani, mambo matano yamekatazwa Maka, au nohina, tumekatazwa sisi kuswali sehemu 7 au sehemu 5: makbara walmasjara walhamama wa fi tariqi wa dhahirul Kaaba. Tumekataza kuswali jalalani, tumekakataza. Lakini sehemu ya machinjio yale ya ngamia tumekatazwa kuswali. Kuswali chooni tumekatazwa. Lakini pia katikati ya njia Mtume kakataza kuswali. Si mida mtaka kuswali basi kila pahala una haki uswali. Lakini pia juu ya msikiti wa Maka amekataza Mtume kuswali. Sasa uko kuswali juu ya haram kumekataza. Ndugu yetu mmoja alitoka Pakistan akaingia pale Saud siku za haji. Allah anasema faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Siku za hija ni makosa kutenda tendo la ndoa au kuposa au kuozesha ndoa siku za hija pale, kwa wale waliokuwa kule ni jambo la makosa, na lingeruhusiwa umma wote ungefanyia wapi mambo hayo? Kwa hiyo mtu siku hizi tukufu kule Maka anakaa mbali na bibi yake. Sasa huyu bwana alivyokuja, mjue mara nyingine Wahindi ni watu ambao wanapata imani kali sana. Alipofika pale haram, sio kuswali Maka, siku za hija akamchukua bibi yake akaambia, leo lazima tukatafute mtoto juu ya gorofa kule katika Masjidul Haram. Akapanda katika haram kule, akatoa nguo zake na mke wake, wakasema tutapata kizazi cha baraka siku ya hija. Kamera zile, polisi wanakuja wanamkamata, unafanya nini na mkeo ya akhi? Anambia huyo ni mke wangu, natabarakuna fiha, tunataka kutia baraka ndani yake. Bahati nzuri hakufungwa, alisamehewa kwa sababu ya mapenzi. Wanasema lam akhta akhta min shiddati alfarah, hajakosea huyu, ile shida ya kuufurahia msikiti wa Maka ndo imemponza. Na kila mmoja miongoni mwetu tunatamani sisi hasa kwenda Maka. Kuna pahala pale ukienda Maka pale ukisali Raudha Madina huko, ukienda pale ukisali kana kwamba umeswali peponi. Mtume alituhimiza tupate rakaa mbili, lakini kwa ile hamu ukifika kule mtu hasali rakaa mbili tena, anasali zaidi ya mbili. Yuko mtu mwingine alifika Raudha akasema, ala, leo nasali ardhi ya peponi mimi. Mwenyezi Mungu atupeleke Maka ambao hatujaenda, semeni amen. Wallahi kuna mambo makubwa ukifika ukiona Hijri Ismail, Hajarul Aswad, ile dhikra yati imani yako inakuwa kubwa, inakukumbusha siku ya mahshar, siku ya Kiyama. Yule bwana alifika Raudha kuswali tu, pale pale akadondoka akazimia. Imani na miujiza mikubwa. Alipozimia kijana huyu akachukuliwa na ambulensi akapelekwa mpaka hospitalini. Hiyo hospitali za majina nzuri, unajua kila Muislamu anataka kupeleka sadaka yake pale. Kama tulivyosema, sadaka ukitoa huku kawaida ni sadaka ya kawaida, lakini si sawa tofali lako likaenda pale Maka. Kwa hiyo mpaka leo kuna matajiri ana mwaka wa 6 bado simenti yake haijachukuliwa kutengeneza msikiti ule, na kila mmoja anaomba, kila mtu anataka kupeleka. Hata mimi na wewe unatamani japo ufagie ufike pale haram Maka. Sasa kapata fursa kuswali sehemu ya Raudha, Ile furaha yake akazimia, akapelekwa hospitali hizo. Ni nzuri zile hospitali. Baadaye alipozinduka, kwa sababu alisali raudha, kuzinduka kuona majengo yale, maskini we, alijua amekufa sasa, kaenda peponi moja kwa moja. Ambia alhamdulillahi rabbil alamin, shafika peponi. Si akatokea nesi, daktari wa kike, anakuja kumpima pima, ha! Akajua hurul aini sasa kesha akuja, akatoka akamkamata, alhamdulillah hurul aini. Yule mwanamke akapiga ukelele, wakatokea wanawake wenzie wengi wampanga foleni, kuna nini, kuna nini? Anazidi kushukuru, wallahi taati wahida baada al-akhar wahida. Si tumeambiwa au utapata wanawake milioni. Kwa hiyo anaanza kuingia mmoja baada ya mwingine, alhamdulillah. Akaambia bado hujafa wewe, bado uko duniani wewe. Basi alipata haya nyingi sana, kumbe sijafika bado peponi. Ukiswali pale ni baraka kubwa sana, ndugu yangu Muislamu. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaelekea msikiti ule. Sasa masiku haya matukufu ya Dhulhijja ndani yake yanakwenda mpaka yanakutana na siku ya Arafa. Utukufu wa masiku haya baadhi ya wanazuoni wameyaeleza kwamba yote haya yana matukio makubwa. Kuna baadhi wametaja ndani yake katika masiku haya kuna siku muhimu za matukio ya mitume waliopita. Wanasema katika masiku hayo ndani yake kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu siku hiyo rasmi alimtoa Sayyidina nani kamezwa na samaki? Yunus. Nabii Allah Yunus, wanasema kalenda yake pia imo katika haya masiku ya Dhulhijja. Yani ni masiku ambayo yamefungamanisha vitu vizito, kwa sababu Sayyidina Yunus anaitwa Yunus ibn Matta. Wanachuoni hawajaieleza historia yake zaidi ya hapo. Yunus alivyoondoka na jahazi lile, alivyomezwa na samaki, wanasema fanada fi dhulumati, tulimuita katika viza, alipelekwa umbali wa kilomita zaidi ya 800 kwenda chini. So walimezwa na samaki wa mwanzo, akaja samaki mkubwa akammeza yule, na yule samaki alienda umbali mkubwa kiasi ambacho ulama wanasema samaki wanaofika kule, samaki wa Yunus waliokwenda sio samaki wa kawaida, kwa sababu kama utakuwa mita 5 kwenye maji ukitizama mikono yako unaiona, lakini ukishuka zaidi ya hapo wanasema kuna giza, hakuna mwanga, kiza kinakuwa kizito kiasi ambacho ni samaki maalum ambao wanaingia kwenye macho yao wana vitu kama taa. Sasa Sayyidina Yunus alipofika kule chini, yeye binafsi alikuwa anajua kishakufa, lakini akiwa katika hali ya kuzimia alisikia kule chini kuna viumbe vinamsabihi Allah, kuna samaki wanamtaja Allah, viumbe vinamdhukuru Allah, walakin antum la tafkahuna tasbihahum, nyi hamjui wanasema nini. Akasema, kwani mimi sijafa? Ya Rabbi, nini hivyo? Asema hao ni viumbe wanamtaja mimi Yunus, viumbe wanamdhukuru Mwenyezi Mungu. Mitume ndo wanajua, sio mtume mmoja Suleimani peke yake, mitume wengi wanajua. Zama za Nabii Allahi Musa, yuko mtu mmoja alimfuata Nabii Musa akamwambia, ya Nabii Allah, we ni mtume wa Allah, unajua wanyama wanavyozungumza, basi na mimi ni mfugaji, naomba unisomeshe lugha za wanyama ninaowafuga, kondoo, ngamia. Akamwambia, naam, najua, lakini kila kitu kina linki yake. Elimu hii wewe usiokuwa mtume haikufai. Akaambia, ya Nabii Allahi Musa, mbona unakuwa bakhili namna hii? Nifundishe. Umeshindwa, basi angalau wanyama wawili nisaidie. Mnyama gani? Ambia nisaidie kuku na mbwa. Ukinisaidia hao alhamdulillah tosha, nimekinai. Akaambia inshallah nitakusomesha. Akasomeshwa lugha ya kuku na mbwa. Tajiri ana mifugo.
Lakini alionywa, elimu hii haikufai, elimu zingine hazikufai kwa umri wako. Basi akahitimu lugha zile. Siku anarudi nyumbani kwake akakutana kuku na mbwa wanagombana, anajua wanasema nini. Akasogea karibu, anamsikia kuku anaanza kumshtumu mbwa, ule mkate ilikuwa uniachie mie kwa sababu mimi sina meno, wewe subiri vitu vigumu utakula, kwani unakuwa na roho mbaya? Mbwa akakasirika, akaambia achukua ule wewe, ni wacha nife na njaa. Kuku akaambia wallahi hufi na njaa, leo utapata chakula. Tajiri yupo nyuma ya dirisha anawasikiliza tu, ambia chakula gani mimi nitapata? Ambia ehe, unaona huyu farasi anayopandwa na bosi wetu anaringa farasi wake wa fahari, sasa leo atakufa ghafla, atadondoka tu atakufa leo. Akisha kufa utakula mzoga siku ngapi mpaka utashiba? Tajiri kasema hii hasara hii. Akamtoa mbio mpaka markiti. Jamani, nauza farasi hodari, nani shingapi unauza? Wewe una ngapi? Nipe hizo hizo tu shilingi elfu. Kwa bei ya hasara. Yule alomnunua hata hakumpanda yule farasi, kafa kweli. Yule bwana anahesabu pesa, kujua lugha za wanyama kuna faida yake wallahi. Huku mbwa akakasirika, anamwambia kuku, mimi nakutafuna leo wewe, sijaona farasi kufa hapa, unaishindisha njaa. Akamwambia basi usinitafune, na leo utapata riziki ndugu yangu. Tajiri anasikiliza tu, ambia nitapata wapi riziki? Ambia jariyatan, huyu hausigeli wa bosi leo naye atapata kifo cha ghafla. Sasa akishakufa watu si watafanya takhtimu hapa, dua zitasomwa, watapika makoko, utakula. Tajiri akasema hii nayo hasara hii. Akamchukua mjakazi wake akaenda sokoni. Jamani, nani anamtaka mjakazi hodari? Mimi simtaki tena. Anamwambia mfanyakazi, twende, usiniulize tunaenda wapi. Wai bwana, sio ukaja kunifia mikononi hapa. Alivyomuuza kule alikoenda, hata hajafanya kazi kafa. Yeye anazidi kuhesabu chenji, asema tulisema tusome hizi lugha hizi, zina faida zake hizi. Kurudi mbwa kakasirika, anamwambia kuku, leo lazima nikukule leo, ushaniahidi sana na hakuna kilichotokea. Akaambia wallahi lila sasa hivi lazima litokee, usinile utakula. Na hata haya mawili nashangaa kwa nini hayajatokea. Akaambia nini? Ambia leo bwana, huyu bosi wetu. Aliposikia bosi wetu kasogea karibu kwanza. Oh, asema sasa huyu bosi wetu huyu leo atakufa huyu. Asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa tajiri kama huyu, ufikiri ng'ombe wangapi watadondoshwa hapa akishakufa? Utakula. Tajiri hakusubiri hata wamalize, kaenda mbio mpaka kwa Nabii Musa. Ambia Nabii Musa, kwa hisani yako ya akhi, hii lugha ulionifundisha naomba uidelete, sitaki tena kujua lugha zao. Ambia kulikoni uliomba wewe? Wameniambia leo nitakufa hapa, watakuwa wamedanganya. Ambia sawa bin Sawia, utakufa ndugu yangu, utakufa. Na alikufa kweli tajiri yule. Wanyama wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus aliposikia maneno hayo akapata elimu, akasema sasa abnau indaka albaiti, Mungu nakujengea nyumba, natengeza msikiti mpaka kiyama, hakuna atakayeweza kutengeza msikiti katika tumbo la chewa. Alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Fi dhikri Yunus fihi ajaba. Mtume ndo asema kuna jina la Mwenyezi Mungu, idha suila bihi a'ata, idha suila bihi ajaba. Mtume kuna jina Mwenyezi Mungu kuna jina lake, akiombwa kwa hilo anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ipi jina hilo? Akasema fi dhikri Yunus fihi ajab, katika dhikri ya Sayyidina Yunus kuna muujiza mkubwa. Awaluhu tahlil wa awsatuhu tasbihi wa akhiruhu al-iqrar.
Mwanzo kuna neno zito, kilima cha la ilaha illa Allah. Anasema afdalu dhikr, dhikri bora niloisema mimi na wale waliokuwa kabla yangu. Kila mtume alisema la ilaha illa Allah, utaikuta katika dhikri hiyo. Katikati yake kuna subhanaka, hii ni dhikri ya malaika. Mwisho wake kuna iqrar, toba. Huu ni mlango uliumbwa siku ilivyoumbwa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu aliumba mlango mkubwa, la yughlaq hata tatlu ash-shamsu minhu, labda jua lichomoze magharibi ndio utafungwa. Mpaka wanawachuoni wakasema atakayesoma dhikri hii mara tatu ndani ya siku tatu Allah atampa lolote alilolihitaji. Wengine wakatoa idadi wakasema atakayesoma dhikri ya Sayyidina Yunus mara 110, wanasema ndani ya masaa 12 Allah atampa chochote alichokitaka, na asipopewa ndani ya masaa haya 12 baada ya kuisoma mara 110, inawezekana hata sala zake za faradhi hazikubaliwaki. Mpaka masahaba asema khasatan li Yunus amla. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya Yunus wao sote. Mtume akasema khasatan li Yunus, hii ni special kwake na ni amu kwa ummati Muhammad. Mtume alimuita Yunus ni ndugu yake mapema wakati anaenda safari ya Taif mbele ya Addasi radhiallahu ta'ala anhu. Ni dhikri nzito, wanasema miongoni mwa masiku haya 10 iko tarehe ndani yake. Na angalia Yunus mwenyewe alivyoitaja dhikri hii, mara baadhi wanasema alikaa 24 saa, ilikuwa 24 hours kwenye lile tumbo la chewa akatemwa. Wengine wasema zilikuwa siku 3, wengine wakasema zilikuwa siku 40, lakini alitemwa. Alivyotemwa tu alikuja amechoka sana, ngozi yake dhaifu kiasi hata mdudu akimkalia nzi anaichana ile ngozi yake. Fa ambatnahu, tukamwotoshea mti wa yaqatin. Yaqatini baadhi wanasema ni mbitikhi, mtikiti maji, ukawa unamlea, anasimama kama hatua za mtoto akomae, anafanya mazoezi Yunus. Siku anafanya mazoezi akakutana na mtu mmoja, akaambia famin aina anta, wewe ni mtu wa wapi? Yule mtu asema ana min qaumi Yunus, mchungaji, mimi katika watu wa Yunus wa Panina wa Iraq, kuna mji unaitwa Mosul. Asema wa ana hu wa ana Yunus. Akasema mimi katika watu wa Nabii Yunus, zamani alimezwa na samaki ashakufa. Akasema mimi ndo mwenyewe sijafa. Ambia wewe? Ambia naam. Kawaambie watu naisikilizia afya yangu nije kuendelea na dawa, kuna dhikri kubwa niliifanya. Akasema Yunus, nchi yetu anayesema neno likawa la uongo anauawa, na hili ndio lilomkimbiza Yunus. Sababu alisema baada ya siku kadhaa watu wataangamizwa, haikutokea, walifanya toba. Hili lilimsababisha atoke katika nchi yake, aliogopa kuuawa. Sasa wewe utaka niuawe, ushahidi wake kama wewe ndio yeye, nisemeje? Akasema nenda, usijali, hii miti na mawe itakutakia ushahidi, iambie nisikie. Mawe yakamwambia wewe nenda bwana, ukishikwa njoo utuulize, tutasema. Akatumaini moyo wake, akafika ndani ya nchi ya Mosul. Jamani, Yunus siku mbili hizi anakuja Yunus mzima. Watu wakamwambia unacheza na akili zetu we Yunus, tumemwona amepotea. Wakamchukua wakawa anakwenda kumsulubisha. Wakati anakwenda kusulubishwa yule bwana, watu wakasema, kashasema na ushahidi wake, kwa nini mnaenda kumfanyia madhila kama haya? Mwache atoe ushahidi wake. Ambia twendeni nikakupeni ushahidi. Akaenda na mfalme wa nchi ile, ametiwa pingu. Alipofika kwenye ile miti na yale mawe, akaiambia mawe, ongeeni basi, au hamjui kilichotokea hapa, semeni basi. Yale mawe akasema kweli amemwona Yunus huyu mja. Yule mfalme akashangaa, yani wewe mchungaji mpaka mawe yanaongea na wewe? Basi mimi sifai kuwa mfalme, wewe ndio utakuwa mfalme na mimi nitakuwa mchungaji wa wanyama wako hawa. Walayalin ashr, Masiku 10 wanasema miongoni mwa mitihani ndani yake iko siku nzito ambayo Mwenyezi Mungu alijibu dua ya Sayyidina Yunus, asema asingekuwa mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa mpaka kiyama. Na alilaumiwa Yunus mpaka Mtume akaambiwa na haya maneno makali, fasbir lihukmi rabbik, uwe mvumilivu, sikiliza hukumu ya Mola wako, wala takun kasahibil hut, usiwe kama Yunus. Hili si neno zuri, onyo kali bwana, nakupa hiki, usiwe kama fulani fulani, akisikia atajisikiaje? Haya makemeo. Lakini ukija katika suratu Anbiya, wadhannun idh dhahaba mughadhiba, aliondoka na hasira zake, Mwenyezi Mungu anachana laivu. Kisha fadhanna an lan naqdira alayhi, alifikiria hatuto. Watu wengi wanatafsiri alidhania hatutomweza. Wanasema tafsiri hii ni makosa, kwa sababu Mtume ashawahi kukataza akasema, fala tufadhiluni ala Yunus, asitokee hata mtu mmoja akasema ana khairun min Yunus, mimi bora kuliko Yunus. So Yunus mpaka anaambiwa alidhani hatutomweza. So anachuoni anasema fadhanna lan naqdir alayhi, usitafsiri kwamba alidhani hatutomweza, kwa sababu kuitafsiri Qur'ani kuna misingi yake 15. Wa mwanzo an yufassira alqur'ana nafsuhu, iache Qur'ani ijitafsiri yenyewe. Kule kuna aya inasema faman qudira alaihi rizqa, yule mtu ambaye yudhayiq, amefanyiwa taiti riziki yake. Sasa ile tafsiri ya kule ndio ilete tafsiri ya hapa, fadhanna an lan naqdira alaihi, alidhani hatutomfanyia mambo yetu taiti, hatutomsumbua. Kidogo Kiswahili kinakuja vizuri kwa ajili ya Yunus, kwa sababu innahu laminal mursalin, ni katika mitume na kila mmoja ana mapungufu. Kwa hiyo pamoja na yote, kwa istighfari nzito hii Mwenyezi Mungu alimfungulia. Unaonaje ile siku ya tarehe yake ilihalalisha baada ya hasira za Mwenyezi Mungu zikaingia radhi zake katika masiku ya Dhulhaji, ukawa ndani yake umefunga siku nzito kama hii. Wakasema ndani ya masiku haya matukufu pia kuna siku muhimu, ulqiya Ibrahim finnar. Kuna siku ambayo Nabii Allah Ibrahim, kuna mtu mmoja anaitwa Haizan, awwal man sanaqa manjani yasna manjaniq, ni mtu ambaye alitengeza kitu kinaitwa manjaniq cha kumtupa Ibrahim motoni. Wakati anatupwa Ibrahim, basi yule bwana akawa anazama katika ardhi katika leo, yani ukihesabu tarehe ya Karuni kuzama, na mtu mwingine anaitwa Haizan alotoa idea ya kuangamizwa Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu siku hiyo alizungumza neno ya nar, ewe moto, kuwa bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuna maneno matatu: kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Ukiitafsiri Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema kuwa baridi, wanasema ingekuwa baridi asingeendelea, ingekuwa kama thalaji, angekuwa kama kwenye freezer, angekwisha na baridi. Akaongeza wasalaman, baridi yenyewe iwe ya amani. Kwa hiyo ikawa mukayafa ya condition, akawa anaenjoy. Na Mwenyezi Mungu angeishia hapo, basi moto wote duniani ungekuwa ni baridi na salama kwa kila mtu, lakini akaweka harfu isti'la ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake. Mimi nawe kaingize mkono afu ipate hiyo baridi. Hata zilivyo katika siku 40, manake amekaa ayaman, masiku kwenye ule moto. Mtu mmoja akatizama katika dirisha la nyumba yake, akamkuta, ulama wanasema akamkuta mtu ambaye amekaa, fajalasa inda ala alkursiyi murtaha rijlan ala rijli, wakamkuta mtu mutanaiman amekaa kwenye kiti rijlan ala rijli, amefunga nne, ni ishara ya starehe. Yule mtu akasema baada ya kuunguza ule moto, nani kakaa pale? Wakifika pale wanamkuta ni Ibrahim Khalilullah. Ibrahim, ina maana ule moto alounguzwa wote hakuungua.
Qurani inasema fa amana lahu Lut, hawakumwamini, alimwamini Sayyidina Luti peke yake. So Sayyidina Luti ni katika wafuasi wa Nabii Allah Ibrahim kabla ya utume wake. Wanasema katika masiku haya pia tukio hili linapita katika siku za Nabii Allah Ibrahim. Lakini wanasema haya masiku 10 matukufu kiasi hata mzee Adam alikuwa akiyafuatilia. Wanasema hata lile jahazi la Sayyidina Nuhu lilisimama nanga siku hizi, baadhi wanasema. Na lile jahazi liliposimama yalitokea mambo makubwa, kwa sababu tokea zamani lugha ilikuwa moja alokuja nayo Adam kutoka peponi ilikuwa ni Kiarabu, na watu walikuwa kabila moja. Lakini katika lile jahazi kuliingia watoto watatu wa Sayyidina Nuhu, na Mtume aliwataja katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar, akasema aliingia Sam na Ham wa Yafith. Sorry, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Wale watoto walikutana kimwili kwa sababu jahazi lile lilitembea, lilikuwa na watu 84. Na wote walioingia ndani ya jahazi, Mwenyezi Mungu wote aliwafanya matasa, hakuna alozaa isipokuwa watoto wa Nuhu walipatishana mimba ndani ya chombo kile. Bwana Mtume akasema kana Sam abul Arab wa kana Ham abul Habasha wa kana Yafith abul Rum. Huyu Sam alikuwa mweupe mweupe, akazaa Waarabu wana sumra na weupe, Waarabu wote wakatokamana na bwana huyu. Wa kana Ham abul Habasha, na huyu Ham alikuwa mweusi mweusi, akazaa sisi watu weusi wa Kenya na wa Tanzania na wa Uganda. Mtu mweusi si alama ya kulaaniwa. Maki watu wanasema mtu mweusi kalaaniwa. Kalaaniwa na nani? Na wanasema watu weusi wezi. Alokuambia nani? Mtu mmoja alisema kuna kifaa kilitengezwa kinakamata wezi. Huko Amerika kimetengezwa. Kilivyoingizwa Amerika kikakamata wezi watatu tu. Kikapelekwa nchi nyingine UK kikakamata wezi 10, na wote walikuwa wa Afrika wanasema. Kilivyopelekwa Tanzania kikakamata watu milioni 1. Kilivyoletwa Uganda kikakamata watu milioni 2. Kilipokuja Kenya hakijakamata wezi, eti chenyewe ndio kimeibiwa. Ukorofi gani huu? Hakijaweza kukamata watu, kimeibiwa kile kifaa. La haula wala quwwata. Kana Hamu abul Habasha wa kana Yafith abu Rum, na akawa Yafith amezaa watu wa Roma, Italia, wazungu. Watoto hao watatu ndo walileta kabail, na watu waliposhuka kwenye jahazi lugha ilikuwa moja tu, lakini baada ya kukanyaga ardhi, huyu kashuka na kizungu afu anaongea peke yake, what's my name, mwingine hamuelewi, ishtakuli ya habibi. Tarjama mkubwa akawa Sayyidina Nuhu, na hapo akasema lugha zikaanza kuenea katika ulimwengu. Ni siku adhimu, wanasema zinajumuishwa katika masiku yote haya. Lakini mbali ya hivyo, Mwenyezi Mungu kayachagua ni masiku matukufu na matukio ndani yake ni mengi. Kwa hiyo mtu itakiwa hizi siku kama anafunga ni vizuri aanze mwanzo mpaka siku zote hizi, lakini mwisho wa masiku yote ni siku ya Arafa. Bwana Mtume alipokuwa haji hakufunga, alikunywa maziwa siku ya Arafa. Ila sisi ambao hatukujaliwa kwenda kule, inatakiwa tuifunge saumu ya Arafa. Mtu akiifunga saumu ya Arafa anapata ofa kubwa. Azina jarima yahtazu arshu rahman. Waislamu tunazini, Mungu atusamehe sana. Na wengine wanazini na bibi wa mtu, mke wa mtu. Iko hadithi ya Bwana Mtume na si moja, manzana bimraatin mutazawijatin, ataketembea na mke wa mtu Akiingizwa katika kaburi lake, udhiba fi qabrihi binisfi adhabu hadhihi umma, atapewa adhabu ya nusu ya ummati Muhammadi peke yake kwa kutembea na mke wa mtu. Manzana au shariba alkhamra, anayezini au kutumia vilevi, saqahu Allahu yauma alqiyamati binahari Huti, Mwenyezi Mungu atamnywesha kinywaji siku ya Kiyama katika mto unaitwa Huti. Wakauliza, ma naharu Huti ya Rasulullah, ni upi mto huo? Asema naharu takhruju damun, ni mto ambao unatoa damu, damu yenyewe min furuji nisau zaniyati, damu ya hedhi kutoka katika tupu za wanawake wazinzi. Mtu atanyweshwa siku ya Kiyama kwa kulewa, kutumia mihadarati pamoja na kuzini wake za watu. Ndio maana akasema inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu analeta ofa ya msamaha wa madhambi. Wanawachuoni wanasema fataarabu biha, usizubai. Sasa ofa ya Dhulhijja katika masiku yake kuna siku ya Arafa, Mtume anasema inakufutia madhambi ya mwaka uliopita, hata kama ulitembea na mke wa mtu, hata kama ulisengenya, hata kama ulikula riba. Mwenyewe Mtume ndio kasema, yani ukiibahatisha hiyo siku wejibahi kuwa na yakini ya maneno ya Mtume, mimi ndani ya hizi Dhulhijja hata nkifa alhamdulillah nitakuwa sijafanya makosa. Na mwaka ujao unawekewa akiba ya madhambi.